Tarumbeta alete vitu. Kisiwa Online nao wameingia hapa. Matangazo haya yapo moja kwa moja. Yapo moja kwa moja hewani. Bado hapa sijawaona, haswa TV ndo sijawaona.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Kisiwa Online TV. Leo ni siku ya tarehe 22 ambayo siku ya Yanga Day, siku ya wananchi ambayo inafanyika nchi mzima, hususan kwamba ni Tanzania mzima. Hapa tupo katika wilaya ya Mafia, hususan mbele yenu nipo na afisa habari wa Yanga FC katika wilaya ya Mafia. Eh bwana, mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Leo ni siku ya wananchi, unajisikiaje?
Bana, kwanza nisikia furaha, ni siku kubwa ambayo tumesubiri kwa muda wa mwaka mmoja. Leo ni tumeanza ni hitimisho, manake tumeanza ndani ya wiki moja tukiwa na matukio mbalimbali katika wilaya yetu na nje ya wilaya ya Mafia.
Ndio.
Yeah.
Kuna matukio mbalimbali kama unavyosema yamepita, yamefanyika na waga kila mwaka waga maadhimisho haya yanafanyika. Hususan siku ya leo mmejipanga kwa lipi ukiachana na yale ya mwaka jana?
Kwanza kwa siku ya leo tumejipanga kwa mengi. Msafara wetu utaanzia hapa soko Mjinga, tutapitia Kichangachui, Msufini, Bondeni Pwani, tukielekea hospitali kwenda kuchangia damu ili kuwasaidia wale wenzetu ambao ni shida ya wenzetu au sio wenyewe, maana huwezi kujua na muda gani nitakupata tatizo.
Ya vipi kuhusiana na masuala ya labda matawi, kuna matawi ambayo yameongezeka kwa kipindi hiki au ni yale ambayo kwa yamefunguliwa mwaka jana? Hakuna mengine ambayo yameongezeka?
Kwa wilaya yetu ya Mafia tuna tawi moja, lakini faida tulipata kwamba tumeongeza wanachama. Tulifungua wanachama tukiwa wanachama 100, sasa hivi tumefikia mpaka wanachama 150. Kwa hiyo ni faida kwetu sisi kwa sababu wanachama tumeongeza zaidi.
Mwaka jana kulikuwa na wanachama wangapi labda?
Mwaka jana tulikuwa na wanachama 126. Kwa hiyo sasa hivi tuna wanachama zaidi ya 150.
Kwa hiyo mmepiga hatua kidogo.
Tumepiga hatua kubwa.
Okay, afisa habari, kwanza nishukuru kwa time yako. Nadhani msafara unakaribia kuanza. Nadhani tupite kuona matukio tofauti tofauti mbele ya safari tunapoendelea.
Hamna shida, lakini vile vile tumepata faida nyingi kwa mwaka mzima kwamba tumeweza kununua Haya TV ambayo ya shilingi milioni 1. Tuna kiwanja sasa hivi, tunahitaji kujenga ofisi yetu. Kama hatutaji kukaa kwenye maeneo kama haya kwenye masoko au kwenye wapi. Tutakuwa ndani ya ofisi yetu kwenye matawi yetu, na afisa habari atakuwa na ofisi yake rasmi kabisa.
Asante kwa time yako.
Asante bwana.
Hospitali kwa niaba ya kuchangia damu.
Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
Wananchi wote. Na msafara. Wazee wasafi, karibuni tuungane kabisa na msafara. Au unasikia dada Hamisa Mobetto, kisha Tanzania kidogo bwana. Hawa ndio wananchi bwana, tusahau sana muda. Tumesubiri kwa muda mrefu sana. Wananchi! Hiyo ndio Mafia bwana. Na tusubiri muda mrefu. Na leo imefika. Haya, dereva tutoe dakika 2 zimemaliza. Msafara unaendelea na msafara. Safari inaendelea. Msafara, safari inaendelea. Angalia.
Yanga Afrika mbele daima mbele mbele.
Msafara unaendelea. Msafara unaendelea. Pikipiki naomba sogeni mbele kidogo. Wenye pikipiki naomba usogee mbele kidogo.
Nikienda napenda nikirudi. Napenda nikienda napenda.